Naam bwana, baada ya Dar es Salaam Young Africans kukubali kichapo cha bao 2-1 dhidi ya USM Alger katika mchezo wa kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika hapo jana katika uwanja wa dimba la Benjamin Mkapa, kumekuwa na maswali mengi sana na kumekuwa na kejeli nyingi sana kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans kutokana na utani wa jadi kati ya timu hizi mbili, kati ya Simba na Yanga. Na upande wa Simba umekuwa ukiwacheka sana, ukiwabeza upande wa Dar es Salaam Young Africans kwa kukubali kichapo hicho cha bao 2-1 kutoka kwa hao Waarabu. Na wenyewe Simba wanadai kwamba Dar es Salaam Young Africans alikuwa na maneno mengi sana katika michuano hiyo ya shirikisho, akisema bwana ana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa, lakini baada ya kucheza kichapo hicho ni kwamba kama kimewapa nguvu watani wao wa jadi. Naam, sasa hii leo afisa habari wa Simba na si mwingine ni Ahmed Ally, yeye amekuja na kuibuka kuhusiana na mchezo wa jana, na kikubwa alichokizungumzia kuhusiana na mchezo wa jana, cha kwanza akasema ni kwamba amefurahishwa na matokeo ya mchezo wa jana ambapo Dar es Salaam Young Africans wamekubali kichapo cha bao 2. Kwa hiyo amefurahi Dar es Salaam Young Africans kufungwa katika mchezo huo wa kwanza wa fainali, lakini akaenda mbali akasema hivi, unajua Yanga akichukua ubingwa tutakaoteseka ni sisi. Naongea kama mimi Ahmed Ally, nawaombea ushindi USM Alger wachukue ubingwa wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo yeye afisa habari huyo wa Simba, yeye kata yake ameitupa kwa USM Alger na akiwaombea kwamba wachukue kombe hilo la shirikisho barani Afrika kwa kuwafunga hao watani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans, kwani Dar es Salaam Young Africans akichukua kombe watakaoteseka ni wao Simba, kwa sababu Dar es Salaam Young Africans lazima watawatambia. Lakini pia kingine alichozungumzia akasema kuhusiana na, akasema hivi, mimi huwa sipendi unafiki, siku zote najisikia lao kufanya kazi nyumbani. Mimi ni shabiki wa Simba na hata siku nikifukuzwa kazi au kuacha kazi Simba, nipo tayari kufanya kazi timu yoyote Tanzania isipokuwa Yanga. Kwa hiyo hicho kingine alichokisema kwamba ikitokea ameacha kazi Simba au amefukuzwa kazi Simba, yupo tayari kufanya kazi katika taasisi yoyote au timu yoyote, lakini isipokuwa timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, kuwa hawezi kufanya kazi katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini kingine alichokizungumzia ni kuhusiana na miongoni mwa mambo ambayo yanamtesa afisa huyo habari wa Simba katika maisha yake ya soka ni pamoja na lile shuti ambalo lilipiga Faisal Salum katika uwanja wa CCM Kirumba katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la Azam Federation Cup dhidi ya hao Simba msimu uliopita, na hivyo kuwapelekea Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi katika mechi hiyo na kuweza kutinga hatua ya fainali katika michuano hiyo ya FA ya hapa Tanzania. Ahmed Ally anasema hivi, katika maisha yangu yapo mambo mengi sana ambayo yamewahi kuniumiza rohoni na siwezi kusahau, ikiwemo goli ambalo Feitoto amewahi kutufunga kwenye ile mechi ya nusu fainali ya FA, na ndio maana tunamchangia kwa hasira aende kasi kupata haki yake, na ndio maana tunamchangia kwa hasira aende kasi kupata haki yake. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vinamsumbua katika maisha yake ya soka ni pamoja na lile shuti ambalo Faisal Salum aliwafunga hao Simba katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la Azam Federation Cup katika uwanja wa CCM Kirumba msimu ulioisha, na kuwapelekea Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi dhidi ya hao watani wao wa jadi na kwenda fainali na mwisho wa siku wakachukua kombe hilo. Kwa hiyo pia hilo ni jambo ambalo yeye katika maisha yake ya soka ni moja kati ya kitu ambacho kinamuumiza sana leo kila akikumbuka. Ndio maana ameamua yeye kusimama na Faisal kumchangia, na tumeona juzi kati hapo ametoa muamala ambao amemchangia mchezaji huyo Faisal ili kwenda kupata haki yake huko kasi. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hivyo vitu ambavyo nimesema hapo kuhusiana na afisa habari wa Simba na kuhusiana na kile ambacho amekisema kwamba yeye atafurahi kama USM Alger akichukua ubingwa na sio Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, kule Instagram tunatumia @OneMaxTZ, Facebook pia tunatumia @OneMaxTZ. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana. Endeleeni kuwa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi.